Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, uhali gani wewe ambaye unaisikiliza AWR Tanzania, karibu tena katika kipindi kizuri cha Ghani za Nyanza juma hili, tukiwa tunaangazia masuala mazima ya uimbaji. Ninayekualika mimi naitwa Hussein Karia. Katika dakika 60 zinahusika katika kwaya ambayo nimekuandalia siku hii ya leo. Karibu tuweze kuungana tukiwa tuko pamoja hivi. Awali ya yote tuanze na Bwana na tutaweza kumaliza na Bwana hapo dakika 60 tutakapozihitimisha. Karibu tuweze kuungana kwa ombi sasa tunapoanza kipindi chetu kizuri. Mungu Baba uishiye mahali pa juu, Baba wa mbinguni, sasa tunaanza kipindi hiki cha Ghani za Nyanza chenye dhima mahususi ya kuhubiri neno lako kupitia uimbaji. Tulinde, tuongoze, tubariki mimi na mtazamaji na msikilizaji hata mwisho wa kipindi tutaweza kulishukuru jina lako, maana ni ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo ambavyo tunaanza rasmi kipindi kizuri cha Ghani za Nyanza juma hili. Hivi leo niko na kwaya kanisa la Waadventista wa Sabato Kasamwa. Kasamwa inapatikana mkoani Geita. Hapo ndipo ambapo tunakutana na wenzetu ambao wameweza kuhakikisha kwamba wanajiunga pamoja na kuwa kwaya, lakini vile ambavyo wakaamua kwenda studio kuweza kurekodi kile ambacho nakuletea siku ya leo. Hakikisha kwamba unakuwa nami Hussein Karia katika kipindi hiki mwanzo huu hadi mwisho wa kipindi. Na kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, hebu tukabarikiwe na nyimbo mbili mfululizo katika kipindi hiki cha Ghani za Nyanza juma hili. Tukiwa tuko pamoja hapo ulipo, ungana nami. Kumbuka tu kwamba mwalimu wa kwaya, kiongozi wa kwaya, mdau wa masuala ya uimbaji, tuwasiliane mimi na wewe kupitia namba ya 0759 00 51 27. Ukinitafuta hapo itakuwa vyema kabisa, nami nitaweza kuhakikisha kwamba basi tunafanya vile ambavyo tumefanya hapa Kasamwa, tutakufikia hapo ulipo. Endelea kuwa nami, endelea kubarikiwa hapo ulipo. Karibu sasa uweze kubarikiwa na nyimbo hizo mbili mfululizo.
Mguso wa ajabu, mguso wa hakika, akamgusa Yesu naye akapona. Ni mara ngapi wewe umemgusa Yesu? Mguse Yesu leo upate uzima. Ni mara ngapi wewe umemgusa Yesu? Mguse Yesu leo upate uzima. Kwa muda wa miaka ile 12 mwanamke katokwa na damu, hata alipokutana naye tabibu mkuu, ndipo akapata uponyaji, ndipo akapata uponyaji. Mguso wa ajabu, mguso wa hakika, akamgusa Yesu naye akapona. Ni mara ngapi wewe umemgusa Yesu? Mguse Yesu leo upate uzima. Ni mara ngapi wewe umemgusa Yesu? Mguse Yesu leo upate uzima. Kwa muda mrefu shetani katufunga katika giza kuu la dhambi. Leo umwite Mwokozi, ndiye tabibu mkuu, ndipo utapata uponyaji, ndipo utapata uponyaji.
Naye akapona. Ni mara ngapi wewe umemgusa Yesu? Mguse Yesu leo upate uzima. Ni mara ngapi wewe umemgusa Yesu? Mguse Yesu leo upate uzima. Ni mara ngapi wewe umemgusa Yesu? Mguse Yesu leo upate uzima. Kama singekuja Yesu, tungekuwa wapi? Tungepotea dhambini pasipo tumaini la wokovu wetu, lakini Yesu alitukomboa. Kama singekuja Yesu, tungekuwa wapi? Tungepotea dhambini pasipo tumaini la wokovu wetu, lakini Yesu alitukomboa. Deni letu lililipwa, sasa tuko huru. Damu yake ilimwagika ilitusafisha. Twatembea tukiwa huru, hatuna mashaka. Deni letu lililipwa, sasa tuko huru. Damu yake ilimwagika ilitusafisha. Twatembea tukiwa huru, hatuna mashaka.
Utumwani mwa dhambi sisi hatumo tena, damu yake ilimwagika ilitusafisha. Mijeredi alipigwa, mwili ulichuburiwa, twatembea tukiwa huru, hatuna mashaka.
Deni letu lililipwa, sasa tuko huru. Damu yake ilimwagika ilitusafisha. Twatembea tukiwa huru, hatuna mashaka. Deni letu lililipwa, sasa tuko huru. Damu yake ilimwagika ilitusafisha. Twatembea tukiwa huru, hatuna mashaka. Akiwa juu ya msalaba, na mkuki alichomwa, damu yake ilimwagika ilitusafisha. Taji ya miiba kichwani, Mwokozi alivalishwa. Twatembea tukiwa huru, hatuna mashaka. Deni letu lililipwa, sasa tuko huru. Damu yake ilimwagika ilitusafisha. Twatembea tukiwa huru, hatuna mashaka. Deni letu lililipwa, sasa tuko huru. Damu yake ilimwagika ilitusafisha. Twatembea tukiwa huru, hatuna mashaka.
Naam, mara baada ya kuweza kuwasikia hao, bila shaka wameweza kutubariki. Sasa kwaya hii ni kongwe. Ukiona hapo kuna kina mama ambao umri umesogea, kina baba umri umesogea, wameimba zamani na sasa wanaimba na wataimba milele hata kule mbinguni. Twende sasa tukaweze kusikia kutoka kwa kiongozi wa kwaya hii, atupeleke tuweze kuifahamu kwaya hii ilianza lini, inafanya nini na itafanya nini. Karibu tukaweze kubarikiwa na maelezo ya kiongozi.
Kwa majina naitwa Pendo Magembe, ni mwimbaji wa kwaya hii ya Tumaini, ninaimba sauti ya pili. Kwaya yetu hii ilianza mwaka 1970 ikiwa na waimbaji 20. Na hii kwaya ilikuwa inaitwa kwa jina la Kasamwa. Lakini baadaye tuliendelea hivyo mpaka sasa hivi hii kwaya tunaitwa Tumaini. Na baada ya hapo katika hii kwaya kwa kweli tuna mipango mbalimbali ambayo tunaifanya, na tuko waimbaji 31 kwa sasa. Na mwaka huu nikiwa kama mkuu wa miradi, tunayo miradi ambayo tayari tunategemea kuanza hivi karibuni, na hiyo miradi ni kufyatua matofali. Na katika kazi ya kusaidia kanisa tumefanya uinjilisti katika tawi la Ibanda ambalo liko katika kanisa letu hili la Kasamwa. Na tulipofika pale tulifanya uinjilisti, tukagawa vitabu, pia tuliweka kivuli kwa ajili ya kuabudu wale waumini ambao tunaendelea kuwapata kila siku. Kwa hiyo tunavyoendelea hivi, Mungu anatusaidia na sisi pia tunafurahi jinsi nguvu ya Mungu inavyoonekana hata katika ushirikiano wetu. Maana mpaka tumefikia hili wazo la kusema kutambulisha nyimbo hizi, na ni kweli tupo pamoja na Mungu. Pia hata mikakati mingine ambayo tunayo katika mwaka huu, tunahitaji tena kutoa albamu nyingine. Na kwa sasa hivi tunayo albamu hii moja ambayo tayari tunaitambulisha. Kwa hiyo jina la Bwana liendelee kupewa sifa na aendelee kutulinda na kudumisha umoja zaidi, na tuzidi kusonga mbele. Hatimaye tukaimbe mpaka mbinguni, sio hapa duniani tu. Kwa kweli kuimba panalipa. Kwa maana hata ukiwa na msongo wa mambo fulani, unapoanza kuimba, yani unakuta kuna vitu vingine vimepotea. Kwa mfano mimi hapa, hata nikiwa hapa nyumbani, wakati naimba, wakati nashughulika shughulika kule, wao wanajua tu niko hapa nyumbani. Na nikitoka huwa panakaa kimya. Kwa hiyo ninawasihi wote ambao mjajiunga na uimbaji, hebu kajiungeni. Onjeni muone Bwana yu mwema na mtatendewa makubwa, kwa sababu katika uimbaji yani ni kuhubiri neno la Mungu. Usiseme ni wale tu wanaosimama kwenye mimbari, hapana. Hata katika kuimba napo ni kuhubiri.
Naam, asante sana kiongozi. Mara baada ya kuweza kufahamu hayo, bila shaka unaendelea kuwa nami katika kipindi kizuri cha Ghani za Nyanza. Sasa twende tukaweze kusikia katika wimbo ambao unabeba album hii ambayo nakutambulishia kwako siku hii ya leo, tukiwa tuko pamoja hivi, na ukiwa unaendelea kufuatana nami inakuwa vyema kabisa. Wimbo utakaosikia ndio wimbo ambao unabeba album.
Tazameni siku zinakuja, asema Bwana, nitakapoileta njaa katika dunia. Si njaa ya chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ni njaa ya kukosa neno lake. Watalitafuta neno wasilione, waliuchezea muda umekwisha. Watalitafuta neno wasilione, waliuchezea Nalo litafungwa, wengi wao watachelewa kwa kutosikia, watazimia kwa kiu kubwa ya neno lake. Tafuta sasa neno linapatikana. Watalitafuta neno wasilione, waliuchezea muda umekwisha. Watalitafuta neno wasilione, waliuchezea muda umekwisha. Nakusihi ndugu, amua leo mapema, kabla ya neno hili nalo halijafungwa. Rehema yake Mungu ikiwa bado iwazi, tuamueni mapema, tusifungiwe nje. Watalitafuta neno wasilione, waliuchezea muda umekwisha. Watalitafuta neno wasilione, waliuchezea muda umekwisha.
Naam, mara baada ya hapo sasa ndio ule wasaa wa kuendelea kusonga mbele katika kipindi kizuri cha Ghani za Nyanza. Sasa kuelekea katika kiini cha kipindi hiki, kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji, kutoka kwa yule ambaye ametunga nyimbo na mpaka yule ambaye amefikiwa na nyimbo hizi. Karibu tukaweze kubarikiwa hapo ulipo unapoendelea kuwa nami hivi. Kumbuka hii ni AWR Tanzania, lakini pia Hope Channel Tanzania katika kipindi kizuri cha Ghani za Nyanza. Tuko pamoja hapo ulipo, endelea kuwa nami. Karibu. Mtazamaji, bila shaka umeendelea kuwa nami katika kipindi kizuri cha Ghani za Nyanza, na huu ndio ule wasaa kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji, kutoka kwa mwalimu hadi kwa wale ambao walifundishwa nyimbo. Yaweza ikawa ni mtu mmoja mmoja, kikundi ama kwaya. Na hapa nipo na mwalimu wa kwaya ya Tumaini ambayo inapatikana hapa Kasamwa mkoani Geita. Ama kwa hakika tunakwenda kufahamu mambo mengi kuhusiana na kile ambacho kimemjia mwalimu mpaka akafikia hatua ya kuimba, lakini pia hatimaye kuwa mwalimu. Hivi tu atatueleza historia ya maisha yake akianza na kujitambulisha. Karibu tukamsikie.
Kwa jina naitwa Sebastian Emili, ni miongoni mwa walimu wanne katika kwaya hii ya Tumaini Kasamwa, na hivyo tunabarikiwa kumtukuza Mungu kupitia uimbaji. Na katika maisha yangu ya uimbaji nimeanza tangu mwaka 2013 nikiwa makanisa mengine huko Mwanza, na kwa sasa namtumikia Mungu kwa nafasi ya ualimu katika kwaya ya Tumaini Kasamwa. Kwa hivyo ninabarikiwa tangu nimeanza kuimba katika kwaya hii, nilianza mwaka 2021, na hivyo nimeendelea kulisukuma jahazi hili la uimbaji nikiwa na waimbaji toka mwaka huu 2021. Waimbaji wamekuwa wakiongezeka na mpaka sasa tuko waimbaji 31 kama ilivyotangulia kusema hapo awali. Kwa hivyo tunamtukuza Mungu kupitia uimbaji. Na katika habari ya uimbaji niligundua kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu. Kwa hivyo nikaamua kukitumia na kukikuza kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na ndio maana nimehusika katika kutunga nyimbo mbalimbali katika kwaya hii, zikiwemo nyimbo nyingi ambazo nazipenda, ambazo nimezitunga mimi mwenyewe katika mazingira tofauti tofauti, kutegemea na njozi ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa akinipatia, lakini kutokana na kusoma maandiko matakatifu na miongozo mbalimbali ya kanisa. Kwa hiyo Mungu anatutumia na tunasukuma kazi ya Mungu kupitia uimbaji. Na kwaya hii ya Tumaini Kasamwa, kwanza kilichonivutia ni kwaya ya watu wazima.
Ni kwaya watu wazima ambao ni wakongwe wa siku nyingi wanaimba. Kwa hiyo kuna uzoefu wa aina mbalimbali katika kwaya hii ambao unanifanya pia nami niimarike katika kazi ya ualimu. Asante.
Kuwa mwalimu ni kitu kingine na kupenda kile unachokifanya ni kitu kingine, kama tulivyosikia mwalimu akizungumza. Lakini je, katika safari ya kutumika kwenye nyanja ya walimu, hasa kwenye kwaya za kanisa la Waadventista wa Sabato, ni mambo gani ambayo wanayazingatia? Kwa sababu kanisa lina utaratibu wake katika masuala haya ya uimbaji. Je, kwaya hii na kama mwalimu huyu anazingatiaje haya kuhakikisha kwamba yanaendana na yale ambayo ni maelekezo ya kanisa la Waadventista wa Sabato? Hapa atatuambia.
Tunachokizingatia yako mambo kadhaa kama miongozo. Kwa hivyo ili uwe mzuri, kwanza uwe msomaji wa maandiko matakatifu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, iko miongozo elekezi ikiwa pamoja na mwongozo wa kanisa, lakini pia iko falsafa ya kanisa la Waadventista wa Sabato ambayo inatusaidia kujua wimbo utungwa wa namna gani, maneno yaweje, mziki, mpangilio wa mziki uweje, ili uweze kumtukuza Mungu katika nyakati hizi za mwisho. Kwa hivyo tunatumia hiyo miongozo ya Biblia, mwongozo wa kanisa pamoja na falsafa ya kanisa, ndipo tunakuja na kitu ambacho kinafaa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Bila shaka umeweza kumsikia mwalimu kile anachokizungumza. Tupate mapumziko na rejea kuendelea.
Nimechoka maovu, ninarudi Bwana, nipokee. Adui shetani amenitesa, Bwana nisamehe. Nimechoka maovu, ninarudi Bwana, nipokee. Adui shetani amenitesa, Bwana nisamehe. Ninarudi, ninarudi, Baba yangu nimechoka sana, nitwae hivi nilivyo. Ninarudi, ninarudi, Baba yangu nimechoka sana, nitwae hivi nilivyo.
Umenikubali niwezi zini Bwana, unilinde. Adui shetani kaongeza mitego, Bwana niongoze. Umenikubali niwezi zini Bwana, unilinde. Adui shetani kaongeza mitego, Bwana niongoze.
Ninarudi, ninarudi, Baba yangu nimechoka sana, nitwae hivi nilivyo. Ninarudi,
Huo. Nami naendelea kusonga mbele nikizungumza na mwalimu ambaye anafundisha kwaya hii ya Tumaini. Yeye anasema ni miongoni mwa walimu wanne wanaopatikana katika kwaya hii. Hata hivyo, zaidi sana nataka nifahamu vile ambavyo anadhani kwamba kwa ujumla, ili kuweza kuendeleza huduma ya uimbaji kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, nini kingefanyika kwa walimu wanaofundisha kwaya mbalimbali zilizopo katika kanisa hili?
Kila ambacho kinatakiwa kifanyike kwa ajili ya kuendeleza habari ya uimbaji ni walimu kuzingatia miongozo ya kanisa. Walimu kuzingatia miongozo ya kanisa itawafanya kuwa na mwongozo ulio sahihi na tutakuwa na uimbaji ambao uko sahihi katika makanisa yote. Kwa hivyo nitoe rai kwa viongozi wa makanisa, walimu, watunzi wa nyimbo na walimu wa kila aina katika nyimbo, wazingatie miongozo ya kanisa ambayo itatufanya tuimbe katika mstari ulio sahihi na jina la Mungu liendelee kutukuzwa.
Kama ni hivyo, je, hawa ambao tunatamani kwamba waimbe, ambao ni waimbaji mtu mmoja mmoja, vikundi na kwaya, kama ilivyo kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kasamwa inayofahamika kama kwaya Tumaini, ni wito gani ambao unautoa kwa waimbaji ambao wameamua kumtumikia Mungu kupitia masuala haya ya uimbaji?
Wito ambao ninautoa kwa waimbaji ambao kwanza wameamua ni kusonga mbele katika kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana hii unapoianzisha inakuwa na vikwazo wakati mwingine kutoka kwa mwovu Ibilisi. Kwa hivyo kinachotakiwa ni kutokata tamaa. Na cha pili, wajiamini, kwa sababu mwanadamu alipoumbwa, Mungu amemwekea kitu ndani yake tunaita talanta. Na kwa hivyo kama umewekewa talanta ya kuimba, unatakiwa pia uitumie. Kwa hiyo unapoimba kwa kujiamini, utaimba kwa kumtukuza Mungu wa mbinguni. Lakini wito wa pili kwa wale ambao hawajajiunga pia waje, kwa sababu talanta pia zinakuzwa. Unaweza ukadhani kwamba sina sauti ya kuimba, lakini kuingia katika uimbaji utafundishwa, utaelekezwa namna ya uimbaji, namna ya kutamka maneno, na hatimaye unamtukuza Mungu kupitia uimbaji. Kwa hivyo niwaalike wapenzi watazamaji ambao wanatutazama katika kipindi hiki kwamba tunawaalika wote wamwimbie Mungu, ambaye ndiyo kazi pekee kulingana na maandiko tutaifanya hapa duniani, lakini pia hata mbinguni.
Ama kwa hakika ndivyo ambavyo namaliza mwalimu hivyo, nami ndivyo ambavyo namaliza kutoka katika wasaa wa mtunzi hadi kwa mwimbaji, ili kuruhusu mambo mengine kuendelea katika kipindi kizuri cha Gani za Nyanza. Endelea kuitazama Hope Channel Tanzania, endelea kubaki nami katika dakika 60 za Gani za Nyanza juma hili, nikiwa hapa mkoani Geita katika eneo la Kasamwa. Asante sana. Mara baada ya kuweza kusikia hayo ambayo mwalimu ameyazungumza, naamini kabisa kwamba yametufanya tuweze kuelewa kwamba alianzia wapi, kafanya nini mpaka hapo alipo. Sasa ni ule wakati muafaka kabisa wa kuelekea katika kipindi sasa ni ule wakati muafaka wa kuelekea kwa yule ambaye alifika mapema kwenye hii kwaya na yule ambaye amefika hivi karibuni, tuweze kuwasikia wao wanasema nini kuhusiana na kile ambacho wameweza kukifurahia mpaka wakajiunga na kwaya hii. Karibu tukaweze kuwasikia.
Mimi kwa majina ni Anthony Gombo Kwilasa, ni mwimbaji wa kwaya hii ya Tumaini. Ni kweli uimbaji nilianza siku nyingi sana, nilianza mwaka 1965. Bahati mbaya ilikuwa ni ajabu ajabu, nilikuwa kanisa la AICT. Nikaendelea mpaka ilipofika mwaka 77, 1977 nikawa nimegeuka, nikawa Msabato, nikabatizwa. Mpaka sasa mimi ni Msabato. Uimbaji kwa kweli naupenda sana, kwa sababu uimbaji unanifanya kidogo nijisikie kama kijana wakati mimi ni mzee. Maana uimbaji unanipa moyo wa kujifunza neno la Mungu kikweli kweli, na si hivyo tu, neno la Mungu linanisaidia sana kupitia hizi nyimbo. Na nyimbo kama hizi zinazidi kunisaidia katika kuniweka sawa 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 karibu na nani? Na Kristo. Kwa hiyo mpaka sasa kwa kweli uimbaji mimi labda mpaka kuzikwa ndio nitaacha kuimba. Lakini kama nikiwa hai mimi nitaimba kweli kweli, na nitazidi kuwashauri hata vijana nani, kila mmoja anayehusika katika amwimbie nani? Amwimbie Mungu. Uimbaji ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni katika uimbaji, tumwimbie Mungu, tumsifu Mungu kwa njia hiyo. Maana hii ni mojawapo ya nini? Ya ibada ya pekee sana, na ni huduma ya pekee sana ambayo ni kwamba kila mmoja anahitajika afanye hivyo. Kwa sababu uimbaji tunaanzia hapa duniani na huko mbinguni tutakuwa tunaimba sana sana sana. Kwa hiyo uimbaji mwanzo wake ni hapa, lakini zaidi ya yote ni huko mbinguni. Ndugu zangu, karibuni. Hata huyu fundi mitambo naye tunamkaribisha. Karibu sana fundi mitambo.
Wapendwa, kwa kweli mimi kwa sababu napenda nyimbo na nyimbo hizi za ndugu zangu hawa kwaya Tumaini, napenda nyimbo ziko nyingi sana, lakini basi katika yote ngoja nichague angalau mmoja wapo. Mmoja wapo ni kwamba kuna wimbo unaitwa Nimechoka Maovuni, na zaidi ya yote kuna wimbo mwingine kwamba Uniinue Bwana. Mambo ya namna hii kwa kweli napenda sana kwa kweli, yani ningeweza kusema hata nyimbo zote niziimbe, lakini sasa hizo nyimbo mbili nafikiri zitakuwa ni safi sana kwa maisha yangu. Napenda nyimbo hizo sana, maana maovuni kwa kweli nimechoka, sitaki maovu. Mungu anazidi kunisaidia, ikiwezekana mbele ya safari, hata kama nikifa nilale mavumbini nikiwa safi na salama.
Uwe mwenye kukesha ndugu, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Uwe mwenye kukesha ndugu, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Basi kumbuka jinsi wewe ulivyopokea, ulivyosikia, ufanye matengenezo. Basi kumbuka jinsi wewe ulivyopokea, ulivyosikia, ufanye matengenezo.
Usiogope ndugu yangu, mambo yanayokupata. Tazama Ibilisi atapoteza wengi. Usiogope ndugu yangu, mambo yanayokupata. Tazama Ibilisi atapoteza wengi.
Basi kumbuka jinsi wewe ulivyopokea, ulivyosikia, ufanye matengenezo. Basi kumbuka jinsi wewe ulivyopokea, ulivyosikia, ufanye matengenezo.
Kwa majina naitwa Simoni Elias, ni mwimbaji wa kwaya ya Tumaini na vile vile mimi ni mshiriki wa kanisa la Kasamwa.
Pale awali mimi nilikuwa muumini wa kawaida, lakini kadri ya siku jinsi Mungu anavyozidi kunibariki na kunitendea wema wake, nikaona nijiunge na kwaya Tumaini. Hivyo nilivutiwa sana na nyimbo zao jinsi ambavyo wanavyoimba, hivyo nikajiunga nao, na mpaka sasa tunaendelea kumwabudu Mungu kwa haki na kweli. Hivyo kuna nyimbo ambazo tunazoziimba, lakini kuna mojawapo naweza nikachagua ambayo inanivutia zaidi ni Tutakapokombolewa. Kwa hiyo karibuni sana tusikilize.
Tutakapokombolewa tutaiaga dunia, dunia hii kwa heri, tukienda mbinguni. Sita tutasafiri, tukiacha dunia. Siku sita tutafika kule juu mbinguni. Sabato tutapumzika huko juu mbinguni, tutamwona Adamu, tutaimba naye, tutaimba nao malaika wote kwa furaha, ni shangwe haleluya, vitasikika. Huko tutajuana na kutambuana, tutamwona Enoka, Musa na Eliya, mashujaa wa imani, tutawaona huko, mitume na manabii, na tutawaona. Sabato tutapumzika huko juu mbinguni, tutamwona Adamu, tutaimba naye, tutaimba nao malaika wote kwa furaha, ni shangwe haleluya, vitasikika. Mwenzangu tukaze mwendo, tusirudi nyuma, ili tuwemo wote kwenye safari hiyo, tujumuike kwa pamoja kwenye kundi la washindi, tukiwa tumejinyima mambo ya dunia. Sabato tutapumzika huko juu mbinguni, tutamwona Adamu, tutaimba naye, tutaimba nao malaika wote kwa furaha, ni shangwe haleluya, vitasikika. Bustani ya Edeni iliyopotea tutaiona tena, Mungu atairejesha. Tukaze mwendo tufike Kanani, tukaze mwendo tufike Kanani, japo majaribu na Vikwazo vingi vinatuandama wasafiri, Bwana Yesu anatuongoza, Bwana Yesu anatuongoza. Bwana yuko nasi, tuwe majasiri. Bwana yuko nasi, anatuongoza. Bwana yuko nasi, tuwe majasiri. Bwana yuko nasi, anatuongoza. Tujipe moyo tusikate tamaa, tujipe moyo tusikate tamaa. Bwana yuko nasi, anatuongoza, tutafika tukiwa salama. Malaika watatupokea, malaika watatupokea. Bwana yuko nasi, tuwe majasiri. Bwana yuko nasi, anatuongoza. Bwana yuko nasi, tuwe majasiri. Bwana yuko nasi, anatuongoza. Bwana yuko nasi, tuwe majasiri. Bwana yuko nasi, anatuongoza.
Asante sana. Mara baada ya kuwasikia hao, mimi ndivyo ambavyo sasa naelekea ukingoni mwa kipindi hiki katika namba ya 0759 0051 27 inatumika kwa uzuri kuweza kunitumia ujumbe wako vile ambavyo unabarikiwa na kipindi hiki. Moja, pili, kwa kiongozi wa kwaya, mwalimu wa kwaya, basi ni fursa ya pekee. Tukisha rekodi santuri muonekano ama santuri sauti, ndio muda mwafaka kuweza kuungana na mimi katika kipindi kizuri cha Ghani za Nyanza. Hivyo basi endelea kuwa nami, endelea kubarikiwa hapo ulipo. Haitoshi, sasa ndio ule wakati wa kwenda kuhitimisha kipindi hiki. Tulianza na Bwana tukamalize na Bwana.
Jina naitwa Haruni Misana, mzee wa kanisa Kasamwa. Niwapongeze kwa huduma nzuri mlioitoa, kwa nyimbo mlizozitoa, naomba zikaongoe watu tumfahamu Yesu na tumfuate. Basi naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa siri juu mbinguni, tunasema asante Bwana kwa uweza wako wa pekee ambao umetulinda mpaka mida hii. Tazama Bwana, kulikuwa na kwaya ya Tumaini Kasamwa, ilikuwa ikibariki watu kwa njia ya nyimbo. Hivyo Bwana, tunaomba hizi nyimbo zikawe ni hazina kwa watu, zikaongoe watu wamjue Mungu na waweze kumfata, ili siku ya mwisho atakaporejea tuweze kumlaki mawinguni. Lakini pia Bwana, tunaomba hii kwaya iendelee kutoa hii huduma mpaka pale utakaporudi. Kikubwa Bwana, tunachokiomba ni upeo wako uwe pamoja nasi, uweza wa Roho, lakini pia kujua ni wapi tumetoka na wapi tunakwenda, lakini pia mazingira tuliopo Bwana, tunahitaji uweza mkubwa kutoka kwako. Hivyo Bwana, tunaomba utuongoze, tia afya na moyo wa kujifunza, moyo wa kujua, lakini pia moyo wa kukutafuta wewe. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu, amen.
Naam, mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo nahitimisha kipindi hiki cha Ghani za Nyanza juma hili. Kwa kuwa tu awali nilikuambia kwamba uko na kwaya Kasamwa, bila shaka kutoka Geita hapo wamekubariki vizuri sana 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 sana. Geita iko ukanda wa Ziwa Victoria, Shinyanga iko ukanda huu wa ziwa, lakini pia Kagera iko ukanda huu, hali kadhalika Simiyu na Mara iko ukanda huu, bila kusahau kitovu cha ukanda wa Ziwa Victoria ambapo ni jijini Mwanza nilipo hapa siku hii ya leo. Katika kuhitimisha safari yangu hii, mimi nikuambie kwamba shiriki nami katika swala hili la kipindi kizuri cha Ghani za Nyanza. Barikiwa hapo ulipo, endelea kuwa nasi, sikuache hivi hivi. Barikiwa na ujumbe huu.
Njooni msikie aliyeniambia siri zangu.
Msikie aliyeniambia siri zangu. Njooni msikie aliyeniambia siri zangu. Njooni msikie aliyeniambia siri zangu. Umekuwa na wanaume watano, wewe unayeishi naye siye mume wako. Umekuwa na wanaume watano, wewe unayeishi naye siye mume wako. Mwanamke alishangaa, aliacha mtungi akakimbia mbio kwenda kuwapasha watu habari njema. Wale wote waliomsikia wakamwamini Yesu. Wale wote waliomsikia wakamwamini Yesu. Zote ni agizo, tupeleke injili duniani. Yesu kaagiza tuweni kama yule mwanamke. Zote ni agizo, tupeleke injili duniani. Yesu kaagiza tuweni kama yule mwanamke. Nendeni kisimani tukayateke maji, tunywapo maji hayo hatupati kiu. Nendeni kisimani tukayateke maji, tunywapo maji hayo hatupati kiu. Bwana Yesu anatuambia, aliacha mtungi akakimbia mbio kwenda kuwapasha watu habari njema. Wale wote waliomsikia wakamwamini Yesu. Wale wote waliomsikia wakamwamini Yesu. Aliacha mtungi akakimbia mbio kwenda kuwapasha watu habari njema. Wale wote waliomsikia wakamwamini Yesu. Wale wote waliomsikia wakamwamini Yesu. Wale wote waliomsikia wakamwamini Yesu. Wapitia nyakati zilizo ngumu, zilizojaa machozi na maumivu, katika kuifanya kazi ya Bwana, hayo yote yatapita. Wapitia nyakati zilizo ngumu, zilizojaa machozi na maumivu, katika kuifanya kazi ya Bwana, hayo yote yatapita. Tulia, tulia, tulia kwa Bwana, ujifunze habari zake, unyenyekezwe naye Mfalme, ya dunia yanapita. Tulia, tulia, tulia kwa Bwana, ujifunze habari zake, unyenyekezwe naye Mfalme, ya dunia yanapita.
Jamaa wakikutenga, hata wakinena mabaya juu yako, jambo moja likupasalo kutenda, kaa nyumbani mwa Bwana. Hata ndugu jamaa wakikutenga, hata wakinena mabaya juu yako, jambo moja likupasalo kutenda, kaa nyumbani mwa Bwana. Tulia, tulia, tulia kwa Bwana, ujifunze habari zake, unyenyekezwe naye Mfalme, ya dunia yanapita. Tulia, tulia, tulia kwa Bwana, ujifunze habari zake, unyenyekezwe naye Mfalme, ya dunia yanapita. Tulia, tulia, tulia kwa Bwana, ujifunze habari zake, unyenyekezwe naye Mfalme, ya dunia yanapita. Tulia, tulia, tulia kwa Bwana, ujifunze habari zake, unyenyekezwe naye Mfalme, ya dunia yanapita. Tulia, tulia, tulia kwa Bwana, ujifunze habari zake, unyenyekezwe naye Mfalme, ya dunia yanapita. Mimi nitayasimulia matendo ya Yesu, alifanya mambo makuu duniani hapa. Mimi nitayasimulia matendo ya Yesu, alifanya mambo makuu duniani hapa. Aliponya wagonjwa wote waliomwendea, waliofungwa na shetani walifunguliwa. Aliponya wagonjwa wote waliomwendea, waliofungwa na shetani walifunguliwa. Aliwahurumia kweli yatima wajane, masikini na matajiri hakuwabagua.
Wahurumia kweli yatima wajane, masikini na matajiri hakuwabagua. Aliponya wagonjwa wote waliomwendea, waliofungwa na shetani.